Sisi tunataka kushukuru Mungu kwa kutupea nafasi ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wenye tunafanyia kazi pia waone sisi ni watu wacha Mungu na tunakaribia hekalu ya Mungu ndio tuweze. We want to bring everybody on board so that we own up the process. We want to say that one person or one group or one security agent cannot do alone. We all need to come together and make one complete whole.
Wakati wanafanya maandamano, wache maandamano iwe ya amani na iwe imekuwa guided na sheria vile imewekwa. Alafu wasichukue polisi kama adui. Polisi ni majirani, ni madada, ni mandugu, ni wazazi, ni wazazi na ni mandugu ya wa raia. Kwa hivyo wasione polisi kama adui. Polisi ni mwananchi wa kawaida. Polisi ni mwananchi wa kawaida kama wao tu, na ni watoto wa wazazi, ama wale wanapiga polisi ni watoto wa hawa polisi tu.
Wamepitia changamoto. Tunajua kwamba Kenya yetu katika wakati huu tumekuwa na changamoto nyingi, lakini maofficers wetu wanaendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu inasimama imara, na kwa hivyo ndio sababu tumekuja kuwaweka, na sio wao peke yao. Leo tunakumbuka hata familia zao, kwamba familia zao wametoa ndugu zao, dada zao, bwana zao, mabibi zao kwenda kulinda usalama. Kwa hivyo tunaombea hata familia zao zote, ili Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwaweka salama na waweze kuendelea na kazi yao vizuri. Tunajua wanafanya kazi katika hali ngumu sana, na kwa hivyo wanastahili kupata mawaidha na kusaidiwa kumkaribia Mungu. Kwa hivyo sisi kama kanisa, huo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaangalia masilahi ya our officers ya kiroho na ili waweze kuwa katika hali nzuri wanapofanya kazi.